Yes, mambo vipi?
Poa.
Poa poa.
Habari?
Swali.
Umepokeaje ushindi leo?
Yani burudani kabisa yani.
Burudani kabisa.
Yani kilo safi yani.
2-1.
Furaha 2-1.
Sasa
Yani yule Benchika kama angekuwa babangu mzazi mimi ningemwambia ile timu achane nayo.
kwa nini?
Sio timu ya kuifundisha. Hawaeleweki, watu hawafundishiki. Wachezaji hawafundishiki.
Kwa nini?
Hawafundishiki hata kidogo. Yani angeachana nayo tu.
Tatizo nini kwa wachezaji Simba umekiona?
Uwezi kukaa na umeona?
Mimi ndio Yanga.
Haya kama hivi angalia sasa.
Hii ni vita hii.
Umeona?
Wewe Ally Kamwe utakuwa hujamuelewa. Ally Kamwe alikwambia leo ni siku ya wazee day. Maana yake ni Simba wazee. Ina maana ni wazee day.
Wale wamecheza na wazee.
Ndio tumecheza na wazee.
Sasa
Wewe
Wana mechi mmewakabidhi wazee, wazee wamesimamisha mvua.
hujui kama mzee dawa. Mzee dawa. Na hizi tano alianza yeye, wakaja wengine tano, wakaja wengine tano, mara tatu. Ndio kama hivyo.
Na wale kukosekana kwa Pacome leo ndo maana magoli yamepungua.
Yaani kama angekopo huyo ndio sijui ingekuwaje. Maana yake sisi tungesemaje?
Na ile ingekuwa 7 ile, 7.
Huyo ni profesa. Saba.
unawaambiaje sasa watani wako?
Mimi nasema watani wangu wajipange, huu msimu wa kwetu wakae kwa kutulia. Tunawashauri tu wanapotoka uwanjani huko nyumbani huko wasiende kupigana. Wasiende wakaumizana kwa
Wameandaa leo kuna
wasiende kupigana huko. Sababu wenyewe kuna baadhi ya mashabiki walisema wengine hatuendi uwanjani, wengine tunaenda uwanjani.
Na mlisema baada ya mechi ya leo mnakwenda kumtoa shabiki wao aliyekamatwa. Mpango ukoje mashabiki wao?
Hilo ni swala la viongozi sasa, kama wataweza kumtoa inshallah. Si huu si mchezo wa mpira.
Watamchukulia dhamana viongozi.
Jambo la heri. Si watani wetu.
Engineer kama aliweza kuwasajili wachezaji wa bei kubwa atashindwa kumchukulia dhamana ule naye.
watani wamesema kwamba leo iwe isiwe, wafungwe wasifungwe,
Atamchukulia dhamana tu.
Twende kule gari kote wapi?
wafungwe wasifungwe, wafungwe wasifungwe, wako nje, wako nje ya ukumbi.
Gari kote.
Wafungwe wasifungwe, wako nje ya ukumbi.
Wanasubiri.
Nasema hivi.
Leo.
Tushangilieni pamoja Yanga hiyo.